Stahiki kupewa mawaidha, kwa sababu kati ya watu ambao walikuwa ni karibu mno na marehemu Alhabib Alsheikh Alustadh Alhadi, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amuingize peponi, mimi ni mmoja wao. Lakini niseme tu kwamba aya hii Allah anasema sisi ndiyo tutawahuisha wote waliokufa kwa ajili ya kuwahesabu na kuwalipa matendo yao. Lakini wakati wao wanaishi hapa duniani, wanadamu wakiwa wako hai, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Ikiwa mwanadamu yuko hai anaishi, Mwenyezi Mungu anaandika yale yote anayoyafanya, lakini pia anaandika athar atakayoiacha baada ya kufa. Kakaangu Sheikh Walidi, umefiwa, wewe ndio mwathirika namba moja wa tukio hili, lakini umeachiwa athari njema na mzee, lakini kubwa umeachiwa fakhari kubwa na mzee huyu. Insha Allah utavitumia vizuri mpaka mwisho wa maisha yako. Allah akupe subra na ampokee mzee wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hizi ndude.
Unajua sisi hapa tunakwenda kwa mpangilio. Mtu anaweza kusema kwamba
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.